Asante wewe ambaye unaendelea kufuatilia Umoja TV na kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia zaidi. Makala fupi ninakuletea leo imuhusuyo tembo au ndovu. Mimi naitwa Mary Mwakibete. Ndovu au tembo ni aina ya wanyama wenye umbo kubwa kupita wanyamapori wote. Watoto wake wakizaliwa hufikia kilogramu 100 na tembo mzima huwa na uzito wa tani 2 hadi 5, kimo ni hadi mita 4. Sehemu ya pekee mwilini ni mwiro, ambao hali halisi ni pua ya tembo iliyorefuka na kufanya kazi pia kama mkono. Yaani, kwa kutumia mwiro au mkonga, ndovu hushika vitu na kufanya utafiti kwa kugusagusa. Pembe na jino zake zinatafutwa sana kama mapambo, na biashara ya pembe za ndovu imeshakuwa hatari kabisa kwa ndovu wote kwa sababu wanawindwa mno. Hivyo kwa mapatano ya kimataifa, biashara ya pembe hizi imepigwa marufuku. Tembo ndio mamalia wa nchi kavu na wakubwa kuliko wote sasa. Tembo hubeba mimba kwa miezi 22, muda mrefu kuliko wanyama wote wa ardhini. Ndama wa tembo akizaliwa huwa na uzito wa kilogramu 120. Tembo huishi miaka 50 hadi 70. Tembo wametokea sana kwenye tamaduni za dunia, ni ishara au alama ya hekima huko Asia na ni maarufu kwa uwezo wao wa kukumbuka na kuwa na akili, ambapo hufanikiwa kukaribiana na jamii ya binadamu wa kale. Tembo wakubwa hawana wanyama wanaowawinda, ingawa simba huweza kuwashambulia ndama wa tembo na tembo wadhaifu. Japokuwa hutishiwa sana na kuwa hatarini kutokana na mwingiliano na binadamu na ujangili. Tembo pia hutegemea mkonga kwa ajili ya kunusa, kwa kuinua mkonga hewani na kuyumbisha pande zote, na mkonga hutumika kutambua marafiki, maadui na vyanzo vya chakula. Pembe za tembo ni kama meno ya pili ya tembo. Pembe hukua mfululizo na kwa mwaka mmoja huongezeka kwa sentimita 18 kwa tembo dume. Pembe hizi hutumika kuchimba kwa ajili ya maji, chumvi, mizizi, kula magome ya miti na kutoboa miti ya mibuyu kupata majimaji ya ndani. Pia hutumika kusafisha njia, kusogezea na kukata miti na matawi ya miti mikubwa. Pia hutumika kuweka alama kwenye miti kuonyesha mipaka ya himaya zao za mara kadhaa hutumika kama silaha. Kama ilivyo kwa binadamu, wanapokuwa wanazoea kutumia sana mkono wa kulia ama kwa wengine wa kushoto, vivyo hivyo tembo nao huwa na ubobezi katika kutumia aidha pembe ya kushoto au kulia. Pembe inayotumika sana huitwa penge kuu, kuwa fupi kidogo na iliyolika kidogo kwenye ncha yake kutokana na matumizi. Tembo wote wa Afrika, dume na jike, huwa na pembe kubwa zinazoweza kufikia mita 3 kwa urefu na uzito wa kilo 90. Tembo hutumia muda wa masaa 18 kutafuta malisho au kula, na masaa 6 yaliyobaki ndo hutumika kulala. Pia tembo ni mnyama mwenye akili kuliko wanyama wote duniani, kwani huweza kutunza kumbukumbu kwa zaidi ya miaka 10. Kwa ufupi tu nimekuletea makala hii muhusuyo tembo au ndovu. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia Umoja TV. Ni kusii endelea kuhamasisha wengine kusubscribe ili kuwa mwanafamilia pia. Mimi ni Mary Mwakibete.